Previously, on Keeping Up with the Kenya Kwanza Government.
Kazi yao ni kutukana William Ruto. Kazi yao ni matusi.
You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless.
This is why President Ruto is no longer afraid of the Gen Z movement. Remember the Gen Z protest wave of 2024, the one that had politicians sweating through their Ankara shirts and dodging Twitter spaces like landmines. The same one that vowed to show Ruto the door at the ballot. Now, it is being ridiculed in broad daylight for making noise, then vanishing at registration time.
Isiwe tu mambo ya kuongea barabarani na huna mpango yoyote.
Lang'ata MP Jalang'o has officially joined the roast. Once seen as an unlikely critic of Gen Zs, he is now throwing jabs like a man with nothing to lose. According to him, the anti-Ruto bloc can't just remain leaderless, partyless, and voteless and still expect to take power. No voters card, no change. Simple maths.
Ningependa tu kuongelesha vijana wenzangu, sana sana Gen Z. Tujiandikishe, tujiandikishe kama wapiga kura. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Leader ni yule masoko anamaliza, barabara anazimaliza, stadium zinaisha na kazi inaendelea. Kila mtu nionyeshe two term ya Mheshimiwa Ruto. Asante sana na Mungu awabariki.
President Ruto joined the roast. With barely concealed sarcasm. He reminded his critics, mostly young, mostly online, that running a country isn't about airing grievances in the streets or stitching threads on Twitter. If they want to lead, they must build a structure.
Mimi nataka niseme kupanga ajira ya vijana is a very important thing. Na kupanga ajira ya vijana lazima kuwe na taratibu, kuwe na mpango. You must have a plan, you must have a vision. Isiwe tu mambo ya kuongea barabarani na huna mpango yoyote. Oh, vijana hawana kazi, vijana hawana kazi, and you have no plan. Lazima kuwe na mpango. Na ndio sababu tumeweka mpango ya affordable housing, tumeweka mpango ya digital jobs, tumeweka mpango ya export of labor, tumeweka mpango ya climate works. Tumepanga haya mambo yote kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata ajira, ili tuhakikishe ya kwamba wanachangia katika kubadilisha nchi yetu na kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya liweze kuendelea zaidi.
And here's the part that really stings. The government might actually be right. While Gen Zs have spent months swearing up and down that they will vote this regime out, the numbers say otherwise. Since IEBC launched the continuous voter registration on September 29th this year, a total of 7,048 new voters have registered nationwide. Now that's over a 4-day period as of October 2nd.
We registered zero. We didn't register anybody yesterday. And today I'm happy to report that at least we have registered two voters, and we are still expecting more to come.
Now this is happening in a country where Gen Zs practically own every viral protest hashtag.
We had a total of 157,128 registered voters. So way forward is we will have an addition of 44,807. That is the target for Naivasha.
Now for context, Lamu County recorded just one new registration. Nyamira had 10. Nairobi, with the biggest youth population, only managed 1,597. Now this is miles off from the IEBC's target of 6.3 million new voters, most of whom are supposed to be youths.
Registration ya voters. We are guided also by the Data Protection Act.
Even the IEBC looks worried. Officials admitted turnout is low, blaming a lack of awareness and poor access. They are banking on civic education campaigns to boost the numbers.
Mikakati iwekwe ya kufanya hizi IDs, uncollected IDs zitoke kwa ofisi ziende mashinani.
But as it stands, the youths who stormed the streets are ghosting the ballot.
It has gotten to the point where celebrities are now on billboards, influencers are filming skits, and preachers are throwing in appeals from the pulpit, all pleading with the young Kenyans, please just register to vote.
Kenya sasa ni time yetu. Hiyo kitu ya future leaders of tomorrow, sijui future, hii ndio time yetu. Nataka vijana sio kuchukua tu kura peke yake. Sio kuchukua kura peke yake. Lazima tupige kura, si ndio? Na sio kupiga kura peke yake. Lazima msimame kama ma MCA, ma women rep, ma governor. Juu nataka tukue na Kenya mpya, si ndio? Tukue na Kenya.
I urge you, brothers and sisters from Ganze, brothers and sisters from Kilifi, to register for your next election, to make sure that you register as a voter, get a voter's card. Those without IDs, you have to get the ID, then you get a voter's card, so that when the time comes, you are fully armed to decide on matters of leadership and decide who to elect in the various positions that will be available in 2027.
Na mimi nataka niwaombe, sababu nimeona tuko mpaka na wanafunzi wetu wa university. Tafadhali, kama hujajisajili kama mpiga kura, chukua wakati, nenda ujisajili kama mpiga wa kura, sababu kura yako ndio sauti yako. Kweli si kweli? Na wale tuko na watoto ambao wamehitimu miaka 18, tuwaongeleshe, tuwaulize kwa heshima, wachukue kura yao ili sauti yao isikike, wachague viongozi wanaotaka. Si ni kweli?
Vijana wetu ambao wako hapa, kama hauna kura, sasa vituo vimefunguliwa vya kujifanya nini? Kujiandikisha. Tuhakikishe sauti ya kila mtu kutoka Tharaka, sauti ya kila mtu kutoka Meru inafanya nini? Inasikika.
And the same movement that swore to bring down the regime is now being begged to do the bare minimum, walking to a registration center.
Peperusha, peperusha, peperusha kitambulisho. Kitambulisho yangu sasa inapepea. Peperusha, peperusha yangu sasa inapepea. Tunataka mabadiliko, peperusha kitambulisho. Kitambulisho yangu sasa inapepea. Tunataka mabadiliko, peperusha kitambulisho. Kitambulisho yangu sasa inapepea. Peperusha, peperusha, peperusha kitambulisho. Kitambulisho.